Kwa ajili yako Yesu. Anayeweza kumwaga damu yake kwa ajili ya mtu mwingine. Anayeweza kutoa uhai wake kwa sababu ya mtu mwingine. Ukasema yote yamekwisha pale msalabani. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Yesu. Yesu mulaiko, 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 Omulina w'abalina, Omwami w'abami, yaleka lifa, Omwami w'abami, yaleka yimbalika, Yesu mulaiko, Mulina w'abalina, Omwami w'abami, Mulina w'abalina, Omwami w'abami. Atulili. Hiyo ni rahisi bwana. Hivi. Niongeze beti bwana hapo kidogo. Twende.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Asante, nilikuwa nataka nisikie sauti ya furaha kwa sababu nimesikia matangazo, iko mambo mengi mazuri mbele yetu. Mimi ninaitwa Mukangai. Nitaanza kuintroduce. Huyu ni dadangu anaitwa Ruth. Ameolewa, mzee yake anaitwa Sakwa. Yeye ndiye ananifuata mara mbili, mimi ndio mkubwa, iko ndugu yangu alafu yeye. Nilikuwa mara nyingi nikiwaambia mimi ni mzee. Huyu ndio my last born. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri mnaweza confirm sasa.
Kabisa.
Ama
Wewe ni mzee kweli.
yeye anaitwa Hezron Mukangai,
Amen.
ako University JKUAT.
Amen.
Alafu kuna dada yake ambaye ni mkubwa anaitwa Lea, naye alimaliza hiyo JKUAT last year June, ana hustle Nairobi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So niko na watoto wangapi?
Mbili.
First born ni msichana, last born ni kijana, ndio huyu.
Uliza mwenzako wewe uko na wangapi?
Sasa
Ambia mwenzako usiseme.
mimi nashukuru Mungu sana kwa umbali huu. And then on my right, yeye ndio mama ya wale watoto nimetaja.
Amen.
So mimi yeye nitampa nafasi aseme kidogo
Msonge hivi sasa ndio microphone isipiki speak up.
kwa sababu amenishughulikia.
Mzuri. Unajua unaweza shughulikiwa mbaya. Si ni kweli? Si amemshughulikia mzuri?
Si hata mnaona anakaa kushughulikiwa.
Haya.
Karibu.
Mchungaji Omoke, wachungaji, washiriki wa hili kanisa, Bwana asifiwe.
Amen, Pastor. Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Najihisi ni kama niko nyumbani.
Amen.
Majina ni naitwa Mchungaji Jane Mkangai. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yesu ni mwaminifu sana. Mimi ni mzaliwa kule Mombasa. Tulipatana kule Mombasa. Imekuwa ni mwendo.
Uliza mwenzako mlipatana wapi?
Cha muhimu tulikutana kama hawa wapendwa wamenikumbusha. Trevor amenikumbusha. Tulikuwa tu hivi vile mko hivi. Na Mungu ni mwaminifu, ametusaidia.
Amen.
Sijai pigwa kofi.
Kabisa.
Nilijifunza kunyenyekea na kutii mume wangu.
Amen.
Nashukuru ni mkali, lakini nimejifunza kukaa naye.
Amen. Sio mkali. Mimi naongeza ako strict. Hiyo ndio the right term to use. Si ni kweli sana?
Wanasema ni mkali.
Ako strict.
Ako strict.
Kabisa.
Asante kunirekebisha. So nashukuru Mungu. Pengine mnaweza shangaa kwa nini sijakuwa nikikuja hapa mara nyingi. Mimi pia nafanya gereza la wamama la Kitale. Na mimi ni mchungaji kule, na pia tuko na kanisa.
Amen. Amen.
So mara nyingi mimi ndio nimebaki. Unaona tuko na watoto wawili na wameenda shule wote. Mali ya Mkangai mimi ndio nachunga.
Amen.
Nina manage mali yake kwa sababu niliambia Mungu usinipe transfer ya kuja Busia. Na Mungu amesikia maombi.
Ameleta yeye sasa.
Mungu amejibu maombi.
Hallelujah.
Mungu anasikia maombi.
Amen.
Na kwa ufupi, kwa sababu kuna mambo mengi, nataka nitoe ushuhuda kidogo tu wa kumshukuru Mungu. Mume wangu alipofikishwa penye Mungu amemfikisha, aliniambia utajifunza kukaa mwenyewe. Na tulikuwa tumezoea kukaa pamoja sana. Wakati alianza kutembezwa, niliambia Mungu nipe nguvu ya mara mbili ili nisimamie hii nyumba yake isibomoke, na Mungu amenisaidia. Ametembea jela nyingi, lakini hii ya Busia nataka niseme hapa ndio tumeona Mungu.
Amen.
Hapa Mchungaji Omoke, Mungu akubariki baba.
Amen.
Hapa mahali haijawa rahisi. Kama si Mungu kuwa upande wetu, maji angetufika hapa kifua.
Kabisa.
Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Nashukuru hili kanisa sana. Siku zote Jumapili ningemuuliza uko wapi, niko kanisa. Mchungaji Omoke, asante.
Amen.
Asante kwa kulea my husband.
Amen.
Ninajua kama si wewe na hili kanisa hangekuwa vile alikuwa.
Amen.
Imekuwa ni mlima mrefu, lakini Bwana ni mwema.
Amen.
Nataka nikutie moyo wewe, pengine unaweza kuwa unapitia hali ngumu. Naona kama yako haiwezi fikia yetu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu amekuwa upande wetu. Mchungaji Omoke amekuwa akipiga simu mpaka siku moja nikauliza mzee, na Mchungaji Omoke ananunuaga airtime ya pesa ngapi? Akaniambia achana na hiyo. Sababu angeongea sijui masaa hawamalizi.
Enyewe kuna mtu ndio ipimia simu, nikipimia naongeanga mpaka hata wewe unashangaa. Mbona mwenzako, hiyo ndio tabia ya Pastor Omoke. I'm a partner with Safaricom, eh? Niko na shares.
Naleta chai anaongea, mpaka naenda sapa bado anaongea, mpaka tunaenda kulala bado anaongea. So nasema asante kwa kumlea Mr. Mkangai hadi imefika wakati ameletwa transfer nyumbani. Hata mimi sikutarajia, hata yeye hakutarajia, lakini mambo ya Mungu ni ajabu sana. Ninashukuru tu Mungu sana. Wale ambao mjaokoka, mtafuteni Mungu.
Amen.
Wale ambao mjamjua Yesu, tafuteni huyu Yesu.
Amen.
Ni mpiganaji mashuhuri wa vita ambavyo sisi hatuviwezi. So nasema kanisa hili la hapa Busia, Mungu awabariki. Mumsimamie Mungu na Mungu atawasimamia. Ukimfanyia Mungu kazi na yako atakufanyia. Yangu amenifanyia. Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante Mrs. Mkangai
Amen.
kwa hiyo nafasi na hata kwa kuongea. Mimi nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana, kwa sababu saa zingine nikikumbuka ile kazi Mungu amenifanyia, machozi hunitoka, kwa sababu Mungu amenishughulikia. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama kuna mtu ameona Mungu ni mimi. Bwana asifiwe. Saa zingine nikikaa hivi machozi hunitoka nikikumbuka vile Mungu amenihurumia, vile Mungu amenihurumia mpaka akanishughulikia. Wakati nilitoka Kitale, Transfer yangu ya kwanza nilitoka Kitale nikaenda Kericho Medium, nikakaa miaka 5. Nikawa niende Eldoret Main Prison. Nikaongea na wakubwa Nairobi, nikamwambia si mnisaidie badala ya kunipeleka Eldoret, mnirudishe Kitale, kwa sababu bado nitahangaika kutoka Eldoret nikienda Kitale. Mmoja akaniambia nataka kurudi Kitale, nikamwambia ndio. Akaniambia pili nitumia particulars zako niforwardia kwa simu. Nikaandika speed na nikatumia. Akaniambia sasa uendi Eldoret, unaenda Kitale Main. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Nikafurahi, nimerudi nyumbani, nikakaa miezi 5. Transfer ikatoka niende Siaya. Nikaanza kuuliza Siaya ni wapi sasa? Mimi sijui huko. Ai, nitaenda kweli? Nikawa na uzito kwa roho yangu. Mrs. Mkangai akaniambia wewe enda bwana, ni kazi. Ai, niambia hata huwezi nihurumia. Akaniambia hapana, kwa sababu tuko na watoto na lazima waende shule, wewe ende Siaya. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikaongea na mkubwa ya Siaya, nikamwambia wacha nikuje Monday. Akaniambia ni sawa. Transfer ilitoka ni Tuesday. Nikaelekea Siaya. Nikaenda nikiuliza, nikipotea potea mpaka nikafika. Nikaripoti. Kesho yake nikaonyeshwa mahali ya kuingia nyumba. Sina chochote. Nikitoka nyumbani, Mrs. Mkangai akaniambia beba kitanda na mattress. Nikamwambia siwezi toa vitu nyumbani nipeleke msituni. Wacha niende nianzie chini. Akaniambia sasa wewe ni mkubwa utaendaje kulala chini? Nikamwambia hakuna shida. Mimi nikaenda. Ile kitu nilifanya tu, nilibeba gas, hiyo jiko yake na mtungi ya 13 kg na uniform na sufuria sijui 3 ya ugali, ya mboga na chai na sahani 3, kwa sababu siku expect mgeni anitembelee. So nikaenda nikakaa. Sasa nikaonyeshwa nyumba, nikaenda nikanunua mattress na mosquito net, kwa sababu si haya umbu ni wengi, mimi nalala chini. Sasa shida ni wakati wa kula, miguu ni mirefu na lazima nikae chini na nishike sahani. Sasa mimi nakaa hivi kama na kisha nimefunga hiyo mlango, kwa sababu mtu akisema hodi anikuta ile style niko atashangaa sana. So nikajikaza, nikakuja nikanunua kitanda, nikaongeza sahani, kikombe, basi sofa set. Maajabu ya Mungu, nilipomaliza 3 months nikawa appointed deputy officer in charge Siaya Main in prison. Nikasema na Mungu, wewe ni Mungu kweli. Sasa hiyo nimekuwa appointed, ninaenda kuona kijana yangu Machakos, kwa sababu anasomea Machakos School. Niko kwa barabara sasa hiyo nimepita Naivasha, ndio nimepita hiyo flyover. Napata simu, mkubwa pongezi. Mimi nauliza nini? Naona umekuwa appointed officer in charge, deputy officer in charge Siaya. Mimi sijaona, waje nikutumia kwa WhatsApp. Nikamwambia ni sawa, nikasimamisha gari kando. Nikaanza kuambia Mungu kweli, kumbe unanipenda. Yaani unani appoint nikiwa kwa barabara. Nikaenda ikawa hivyo, nikakaa Siaya another 1 year. Transfer yangu ikatoka niende deputy officer in charge Migori main prison. Hey, mimi ni adhabu ama ni kazi? Inasongesha mahali ingine. Mimi nikasema hapana. Nikapiga nduru tena kwa kubwa yangu. Nikamwambia Migori ni mbali kwa sababu nasikia sijui utoke Siaya ufike Kisumu, sijui Homa Bay. Mchungaji ndiye anajua huko, mimi sijui huko. Wakasikia kilio yangu. Kidogo transfer yangu ikatoka nikuje deputy officer in charge Busia main prison. Hiyo nikamenya ndio. Kwa sababu sasa naona nimekaribia. Nimekuja nimekaa Busia main miaka 2 na miezi 6. Bwana asifiwe.
Tangu niajiriwe, mahali nilipata kazi ngumu ni Busia. Ilikuwa ngumu, lakini yule mtu alinisaidia ni Mungu. Bwana asifiwe. Nilijifunza kutoka kwa kitabu cha John 12 verse 26. Yesu aliambia wanafunzi yake, utasoma at your own time, kwamba mtu akinitumikia na anifuate mahali nilipo, ndipo huyo mtumishi wangu atakuwa. Na tena Baba wa mbinguni atamheshimu. And it is very true. Mungu ameniheshimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu ameniheshimu kwa sababu nilipata promotion Busia. Nilipokuwa promoted Busia, Mungu akafanya maajabu. Mimi nikiwa kwa nyumba, yuko mkubwa mmoja kutoka headquarters yetu. Ilikuwa lunch time, nimeenda kuanua nguo ndio nije nitengeneze lunch. Nimeacha simu kwa nyumba, nikirudi nikapata missed call. Nikapigia yeye. Akaniuliza, Mkangai, habari ya Busia? Nikamwambia ni mzuri sana. Akaniambia, unajua walikuwa wanakupeleka Moyale prison kama officer in charge. Lakini mimi nikakataa, nikasema Moyale ni mbali. Nikamuuliza sasa pande ukasemaje? Akaniambia wewe nyamaza. Na akakata simu. Akakata simu. So nikaanza kujiuliza nifanye nini? Niulize nani? Nikanyamaza. Baada ya siku mbili mimi nikapata simu tena. Mkubwa wangu mwingine ameniambia, wewe tumekupeleka Kitale Annex Prison kama officer in charge. Kanisa, Bwana asifiwe. Nasema Mungu ni wa ajabu kwa sababu wale watu walipata promotion level yangu Kenya mzima ni mimi peke yangu officer in charge. Ni mimi peke yangu my level. Last week tulikutana na regional boss wetu Nakuru, wale officers in charge wa Rift Valley, tuko 40. Mimi peke yangu ndio iko rank inaitwa SP, Superintendent of Prison. Mimi peke yangu ndio SP. Mpaka wakubwa wengine walikuwa wananiambia hapana, hii rank ni kidogo bwana. Nairobi mbona wako kuongezea? Nikaambia wache tuachie Mungu. Yule mtu nilitake over kwake, yeye ni assistant commissioner of prison. Ako juu yangu na ranks mbili, lakini alini hand over kazi. Bwana asifiwe. Ati mimi sasa ni officer in charge. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu sana. Siwezi jisifu ile kitu nafanya, mimi nanyenyekea chini ya miguu ya Yesu. Na nimeambia Yesu, ninakuomba nisije siku ingine nikajipiga kifua. Wewe unisaidie niende chini kabisa. Ile wanasema down to earth. Nikae chini kabisa. Lakini Yesu wewe uinuliwe milele. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sana mahali ameniweka. Hadi sasa ninaweza ongea na wakubwa headquarters yetu, na nikipiga simu ile swali ya kwanza wananiuliza, Mkangai, unaendeleaje na jela yako? Mimi najiuliza, ai, ati naweza ulizwa hivyo? Ni kwa sababu ya kitu moja, kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru hili kanisa. Mchungaji Omoke, we have shared a lot. Saa zingine alikuwa hata akitoka Migori, hata kabla hajaenda kuona Mama Mark, ananiambia mkubwa, hata sijafika kwangu.
Lakini nimeona nikusalimie. Tunakaa, we share a lot. Nikienda nikiwa nyumbani ananipigia simu. Saa zingine tunaongea na mchungaji mpaka saa 6 ya usiku. Tumeongea, tunaongea mpaka mimi hata Mrs. Mkangea ananiuliza, ai, na kweli nyinyi ni marafiki. Na mimi nashukuru mchungaji. Nakumbuka kuna wakati aliniambia tukiwa kanisa la Korinda kwamba Mungu amemwambia mimi nitakuja kuwa officer in charge kwa jela ambaye iko Rift Valley. Na imetimia. Mchungaji, Mungu akubariki. Ninataka kusema kwamba hata kama nimeenda Kitale sitasahau hili kanisa. Nitakuwa nikipata time once in a while ninakuja hapa, kwa sababu ile kazi mlifanya kuniombea siwezi sahau. So ninawashukuru sana kwa maombi yenu. Mchungaji, ninakushukuru sana. Wewe ulikuwa unanishauri, unani encourage. Ndugu Kenny anaweza jua how I worked in Busia. Hata yeye alikuwa ananikuja anambia, mkubwa, wewe uko na roho nzuri bwana, wewe ni mvumilivu. Naambia mimi ninajifunza kuvumilia kutoka kwa Mungu. Because in life you can never succeed bila kuwa mvumilivu. Hata ndugu yangu Humphrey na Trevor, kama si kuvumilia, wangekuwa hata saizi wako na mtoto. Si ni kweli? Because tangu wajuane si ni muda. Kama si patience, unajua hiyo age ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Unajikuta umedanganyika na umeenda, utasema pole wakati mtu ako na mimba. Na sasa inakuwa aibu, lakini kwa sababu wamekubali kuvumilia, ndio sababu hata wako hapa siku ya leo. Ninataka kusema hivi nikimalizia, because I can talk the whole day. Nataka kumalizia nikisema hivi. Tujifunze kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Tujifunze kutegemea Mungu hata kama hali ni ngumu namna gani. Don't give up on the way. Just learn to be patient. Learn to rely on God. Jifunza kumtegemea Mungu katika hali zote. Katika hali zote. Usiombe Mungu tu wakati uko na shida. Even in times of joy, just tell God thank you, because he is always there for us. Bwana asifiwe. Mimi ninawashukuru, hili ni kanisa langu. Hata mchungaji amesema mambo ya mchango ya November. Utaniweka hapo chini tu, assistant guest hapo. So mimi naweza sema Mungu ameniweka mahali siwezi sahau kufanya kazi yake, kwa sababu kama si yeye singekuwa mahali niko. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo. Let us learn to be humble. Those who humble, he will uplift them. Wewe tu ukinyenyekea, Mungu anashughulika kukuinua. I've been patient. Imagine nimefanya kazi ya deputy officer in charge miaka 10. Because nilikuwa appointed 2013 mpaka 2023. Mpaka watu wananiuliza ni nini? Mimi naambia Mungu. Unajua ukisoma darasa moja, si unaomba kwenda next. Ama I was asking my God, when will I graduate to become an officer in charge? Because I've been a deputy for a long time. I've worked under various officers in charge. Some of them have really mishandled me. They have mistreated me. Nilikuwa Mungu amenipeleka sasa natoka kwa nyumba yangu nikienda kazi. Ninakuja kuchukuliwa na Land Cruiser kwa nyumba na inanirudisha kwa nyumba.
Yenye ungekaribia.
Bwana asifiwe. Na when you do good, you are doing for yourself. Ukifanya mazuri, it will come back to you with a lot of interest. Nikiwa Kitale nilikuwa na mkubwa yangu saini ni late, Mungu amrehemu.
Nilikuwa natokanga Kitale na gari yangu naenda kumchukua kwake namleta kazini. Wale wako jela, nilikuwa senior sergeant wakati ule. Wengine wananiambia hiyo ni kazi ya maid. Wewe mtu mkubwa tunaenda peleka maziwa kwa officer in charge na unarudi. Mimi nikaambia wachana na mimi. Saa hii naletewa maziwa kwa nyumba.
Hallelujah.
Tena na gari ya serikali GK.
Amen.
Na ikikuja kijana wa kazi afungue gate, driver ngoje mpaka wakati nitatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu ni ajabu.
Tamu sana.
Lunch inirudisha kwa nyumba, nikule lunch.
Ingoje.
Saa 8 inirudisha kazini, jioni inirudisha kwa nyumba.
Hey.
Na saa hiyo naletewa maziwa ya bure. Hata mkiangalia there is a difference. Naanza kuweka kitambi.
Enyewe hapa naona mkubwa mambo sio mbaya.
Bwana asifiwe.
Utatusambazia pande hii.
Tunaona nimeanza kuweka kitambi.
Kabisa.
Na imagine ni saa 6 sijakula na nikikula. So ninataka tu kuwatia moyo kwamba fanya mema, ni wewe unajifanyia. Inaweza chukua muda mrefu ndio irudi kwako, but finally it will come back to you. Finally it will come back to you, however long it may take. Because Mungu wetu ni Mungu wa wakati. Anajua wakati wa kutenda mambo. Akitenda vile tunataka, tutasahau, tutaanza kujisifu. Tutasahau ni Mungu alifanya. Lakini akifanya wakati wake, tutasema ni Mungu amefanya. Bwana asifiwe. So mimi ninawashukuru sana. Asante kwa kanisa hili, asante kwa mchungaji, asante kwa wachungaji. Wakati mchungaji Omoke alikuwa akiwa Migori, nilikuwa na mchungaji Margaret na mchungaji Wanjala. Wanjala anaongea Kibukusu ile mzuri sana. Mimi si Mbukusu, lakini najua Kibukusu sana kwa sababu nilisomea kwa Wabukusu. So mimi ninawashukuru, muwe mkinihesabu kama mimi ni mmoja wenu, ijapokuwa niko Kitale, hatuwezi jua mambo ya kesho. Sija retire, ninaweza rudi Busia tena.
Yes.
Si ndio? Ama iko mtu atasema nisirudi?
Hakuna.
Lakini Mungu wetu anasikia maombi. Asante mchungaji, asante kanisa hili. Kanisa la ajabu sana. Kanisa nzuri sana. Hebu mjipigie makofi. So kwa hayo mengi, mchungaji nasema asante, asante Mama Mark. Nilikuwa nikitembelea mchungaji. Mama Mark ako wapi? Asimame. Mama Mark ananiambia nisitoke kwa nyumba bila kuonja kitu. Na nikiwa Busia nimekula kuku nyingi sana kwa Mama Mark. Because nilikuwa tu mchungaji akisema mkubwa, sapa kwangu ninahesabu ni kuku naweka tick. Natoka kwa nyumba nikiwa prepared kula kuku. Mama Mark, Mungu akubariki sana. Na hata mimi nawakaribisha, ukipita Kitale karibu mnisalimie. Niko jela inaitwa Kitale Annex Prison kama officer in charge. So tupige makofi.
Hallelujah.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Pipi gelegele. Naomba tu mkubwa usimame tu. Hallelujah. Unajua afande, hata sio pale tu, hata siku moja hapa nilikushika mkono nikakwambia mkubwa, na kushika mkono hivi, madharau ifike upewe station kwa haraka, na Mungu akatimiza. Wapendwa, kama uko chini ya hii neema, nyenyekea tu na Mungu atakuinua. Haleluya. Si mnakumbuka kuna siku nilisimamisha wamama nikasikia kuna neema ya kuachilia watoto.
Watoto tayari wamezaliwa. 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 Ambia mwenzako wamezaliwa. Misiokoti alipata mtoto kijana. Akamleta hapa. Bwana Yesu, japo wameenda Viga. Dada Wilkista amebarikiwa mtoto last week. Last week amebarikiwa with a very beautiful girl. Hallelujah. Baada ya 8 miscarriages, kungoja mtoto kwa miaka 7, na kwa haya madhabahu akapokea. Na wengine wengi wenye mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naonanga Mama Joy nafurahianga sana. Mama Joy kuja nishika mkono hii. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Huyu na ndugu, hebu ndugu kuja hapa. Si unajua? Ushahidi ndio hiyo. Ambia mwenzako unataka ushahidi gani nyingine? Hebu kuja bwana, kuja. Kuja hapa. Atuongeangi hadithi. Wapi serikali nyingine? Dada huyu alikuwa ameambiwa ako na ovarian cyst, kweli ama uongo? Na akaambiwa mambo ya kupata watoto awachane kabisa. Na alipokuja nikamwambia angalia kwa hii kanisa ni kipi unaweza fanya. Akaniambia pastor, nita replace vioo zenye zimepasuka. By then nikamwambia vile una replace hizo vioo, Mungu pia replace mambo yako. Ovarian cyst ili turn out to be two good fine boys. Ndiawa. Si ni ushuhuda. Si ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ngoja tu. Usikate tamaa, kuna Mungu hapa. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Angalia pande hii sasa. Picha iko pande. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba. We love you, sir. Karibu sana. Amen. Amen.
Utamu wa Mungu kanisa. Kabisa. The sweetness of God. Mimi sikujua nitazawadiwa.
Jamani, nakosa hata maneno ya kutosha kushukuru. Sikutarajia zawadi hizi jamani. Kwa wakati watu wanasema uchumi ni mbaya, na nyinyi mmejikakamua mpaka kutupa hivi vifaa. Mungu akumbuke nyumba zenu. Mungu akumbuke jamii zenu. Awabariki mashambani, awabariki biasharani. Kama kuna chochote ambacho mnahitaji, Mungu awape katika jina la Yesu. Asante, asante.
It's a day of celebration of the doings of God. Kwa hivyo nataka tuchukua dakika 2 umshukuru Mungu kwa sababu ya power of Jesus kuwa 1 year old. Na uambie Mungu ya kwamba azidi kutujalia miaka na miaka ya utukufu, ya kugrow from one level to the other. Baba, tunakushukuru katika mchana wa leo. Jina lako libarikiwe, lihimidiwe na kuinuliwa. Asante Bwana kuibariki maisha. Baba, imefika ni mwaka mmoja kuwa Baba hapa kama kanisa tunasema ni asante. I pray that Pastor Margaret, you bless this cake. Just move. Nataka surround hivi. You pray as you bless this cake. Alafu tunaenda kuikata. And then we are going to serve you as your pastors. Hallelujah.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hakika Baba tumeuona mkono wako asubuhi ya leo. Tazama Baba, tulipoanza kanisa hili Tulianza na mawazo mengi moyoni mwetu. Wengi tuliwaza tukisema tutaweza. Wengi tuliwaza tukisema tutaweza, Mungu wangu ishie milele. Lakini Baba umetutia nguvu kila wakati. Na tazama Baba, ni wakati mwema ambao tunaweka mbele zako keki hii, ya kwamba ni ishara ya kwamba umetushika mkono, ni ishara ya kwamba umejidhihirisha katika maisha yetu, ni ishara ya kwamba umekuwa mwema katika huduma yetu. Baba, pokea sifa na utukufu. Baba, tunapochukua keki hii kama ishara ya kusherekea utukufu wako, tunakanusha kila neno ambaye inaweza kuja kinyume kwa kinywa chetu, ambaye inaweza kuja kinyume na maisha yetu.
Oh, yes.
Waseme ya kwamba wamekata na itakuwa ya mwisho. Baba, tunaikanusha katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Yeyote ambaye atachukua keki hii, Father, you will take him or her to another level. Ikuwe ishara ya kwamba tunaenda kiwango kingine. Iwe ishara ya kwamba mkono wako utakuwa na sisi.
Oh, yes.
Hakika Jehova, tutaliinua jina lako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
As this cake is sweet, and even as we want to partake it as a church, may God sweeten your lives. Where you have been experiencing bitterness, you have been experiencing challenges, may good things come on your way. In Jesus' name we pray. Moja, mbili, happy first anniversary. Jesus International Ministry. Na sasa weka mikono yenu hapa sasa. Kila mtu shika hapa. Tunaenda kukata hii keki na itakuwa ya mwisho. Kuanzia leo katika huduma hii, keki zitakatwa kwa wingi. Keki za harusi, keki za birthdays, keki za graduations, keki ya watoto kuwa dedicated, keki ya promotions, keki ya kupanuliwa, matendo ya Mungu ikaonekane. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Piga vigelegele. Waimbaji, weka sifa, weka sifa. Weka sifa, weka sifa.
Tumucheze, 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 na tumucheze, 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 na tumurukie, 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 na tumurukie, murukie, na tumurukie, na tumurukie, murukie, na tumurukie, na tumurukie, murukie, tumurukie. Sema hey. Haleluya. Amen. Angalia mwenzako kama anakula Mungu kiwai ama ametoka jasho. Ukiona mtu afanye na Mungu, muulize shida yako iko wapi? Shida iko wapi? Haya, katika Biblia yako the book of Genesis chapter 38, Genesis 38 verse 27 to 30, only three verses, and the book of Luke chapter 9 verse 62. Mwanzo 38 mstari wa 27 hadi 30, na kisha Luka 9 mstari mmoja tu wa 62. Luka 9:62, hiyo ndio our second reading, lakini somo letu la kwanza ni kutoka Mwanzo, Genesis 38 verse 27 to 30. Ujumbe wetu ni kwamba usirudi nyuma. Ambia mwenzako usirudi nyuma. Tunaenda mbele. Usirudi nyuma. Do not go back. Na itakuwa ni vizuri na Mungu ataenda kunena pamoja nasi katika jina la Yesu. Kindly read, Pastor.
Tutasoma Mwanzo mstari wa 38, mstari kunradhi, mlango wa 38 mstari wa 27 hadi 30. Neno la Bwana linasema, ikawa wakati wake wa kuzaa, walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Akatoka ndugu yake baadaye, ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera.
Luke chapter 9 verse 62.
Luka 9:62, maandiko yanasema, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Rudia tena.
Nitarudia. Yesu akawaambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba uniazime dakika zako chache, na kuna kitu unaweza ukapokea katika mchana wa leo. Neno ambalo tumesoma kuanzia Genesis 38 verse 27 ni historia ambao wakati mmoja niliwahi preach this sermon but in a different way, na leo Bwana amefunua ile neno kwa njia tofauti, na nina imani Mungu ataenda kunena na mtu na maisha yako haitakuwa the same again. Hii ni historia inaelezea kuhusu familia ya Juda. Juda alikuwa na wana, huyu mwana akaoa, baada ya kuoa akafa pasipo na kuwa na mtoto. Na maandiko yanasema katika ile Agano la Kale, wakati ndugu anapofariki na amewacha mke na hakuwa na kizazi, the younger brother alikuwa ana take over ili aweze kuinua kizazi cha ndugu yake. Na hii ndio scenario ilifanyika, lakini ikawa ya kwamba huyu ndugu mdogo hakutaka kumwinulia kizazi ndugu yake aliyefariki. Na sasa huyu mama akajifanya kuwa kana kwamba ni kahaba, akavaa mavazi ya kikahaba, akaenda kwa njia kuu. Na wakati Baba mkwe Juda anapita kwenye njia akafikiria ni kahaba, na akamwambia, ninaenda sina pesa kukulipa, lakini naomba nitakuachia fimbo yangu na pia nitakuachia vazi langu. Na maandiko yanasema baada ya muda akagundua yule mama ni mjamzito, na akasema, imekuwaje umeenda nje na umepata mimba? Na maandiko yanasema kabla mniue, ningependa mtambue hii fimbo ni ya nani na hili vazi ni la nani. Ilipotokea Juda akatambua fimbo ilikuwa ni yake na vazi lilikuwa lake, akasema hakika mimi ndio mwenye makosa. Na wakati mama alienda kujifungua, mahali tumesoma verse 27, alikuwa na watoto mapacha. Na katika watoto mapacha, wa kwanza akachomoa mkono, mkunga akamfunga uzi mwekundu, kumaanisha ndiye aliyetoka wa kwanza. Na ghafla baada ya kufungwa ile uzi nyekundu akarudisha mkono tena, na maandiko yanasema mwingine akatokea, lakini aliyetokea ikawa ana uzi kwa mkono. Yule mkunga akajiuliza, imekuwaje aliyetangulisha mkono sio mwenye amezaliwa wa kwanza? Nisikize mpendwa, katika ibada ya leo, if there is any power, if there is any force yenye nataka kukurudisha nyuma mahali umetoka, let it expire in the name of Jesus. I've come to declare, mahali Mungu ametutoa hatutarudi nyuma kamwe katika jina la Yesu. Mahali Mungu amekutoa financially, socially, maritally, hautarudishwa nyuma. Ikiwa kuna nguvu zimekuwa assigned, I declare this day they must surrender your destiny in the name of Jesus. Patia mwenzako high five na mwambie kila nguvu zilizopangwa zikurudishe nyuma lazima zikuachilie leo. Nyuma hutarudi, unasonga mbele, utakuwa kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Sema I am moving forward. Sikia, imagine mtoto ametangulia kwa mkono na amefungwa uzi, maana ni mapacha, ndio wa differentiate nani ametoka wa kwanza na nani ametoka wa pili. Lakini cha ajabu, alionyesha mkono kisha akarudisha, na mwenye ambaye alidhaniwa ndiye aliyefungwa uzi ikawa ni mwingine mwenye kufungwa uzi, na akasema huyu aliyetoka wa kwanza ataitwa Faresi na wa pili ataitwa Zera. Fares inamaanisha to break forward, inamaanisha breakthrough, na huko Zera inamaanisha to be scattered. Imagine mwenye ambaye alikuwa wa kwanza akakuwa scattered kama jina lake, na mwenye alikuwa anapaswa kuwa nyuma akawa ndio wa kwanza. Nisikize mpendwa, any demonic exchange over your life, let it expire by fire. Wale mwenzako mwambie hautabadilishiwa nafasi yako. Kama wewe ni wa kwanza, baki kuwa wa kwanza. Sema sitarudi nyuma. Huyu alionyesha mkono akawa ndio wa kwanza, na kisha akarudi nyuma, akakuwa overtaken. I pray for the children of this ministry. We are going to overtake all. Tunaenda ku overtake, tunaenda ku overtake. Usijali mpendwa, unaweza onekana huko nyuma ukijilinganisha na wengine, even your family members, your time is coming. Hiyo mwenzako, my time is coming. Wakati wangu unafika. Hata kama nimebaki nyuma, my time is coming. Hata nami nitakuwa mbele. Watu wamezoea kunitafutia hapa, kuna mahali wanatafuta nyuma, wakute mimi niko huko mbele. Hiyo ndio neema naachilia leo kwa kila mmoja katika ibada hii. Wacha Mungu awasongeshe mbele, wacha Mungu aachilie upako wa kuovertake. Ambia mwenzako, weka gia, weka indicator. Mahali umebaki kuwa nyuma kwa muda, leo nasonga mbele, leo nasonga mbele, ninasonga mbele as a family, nasonga mbele as an individual. Wapendwa, wengi wetu ungaliambia watu tungekuwa mahali tuko leo, wangekuambia haiwezekani kabisa, haiwezekani. Saa zingine unakuta mimi nikifikiria Kile Mungu amefanya, unakuta machozi yangu inakuanga rahisi sana, lakini si eti kwa sababu ya mateso. Nakumbuka matendo ya Mungu katika maisha yangu, najiuliza, what have I done so good that I deserve this? Lakini ukweli ni kwamba mpendwa, unaposubiri, unapongojea, kunaye Mungu anainua watu na akuinue kuanzia siku ya leo, akuinue kuanzia siku ya leo. Chochote kimepatia sababu your enemies to make you as a topic, I declare may God solve it today. Mungu aisuluhishe siku ya leo. Hautakuwa subject matter of discussion. Hiyo inaisha, inaisha, sema inaisha. Haleluya. Nakumbuka jamaa moja, ni rika yangu tu, na ni mtu wa nyumbani, aliwahi niambia, hata akaongea mama yangu akisikia, akasema kwa hii familia ya Omoke hakuna mtu anaweza nipita, eti wanafanya kazi ya serikali, mimi sifanyi, nafanya biashara, niko mbele yao. Wapendwa, leo hii hata cha kukula hana. Mwenzako hata cha kukula hana. Wakati alikuwa na change kwa mwaka moja, na change gari, anaamua ni gari gani anatumia mwaka hii, next year ana change gari kama nguo. Lakini kunaye Mungu. Siku moja nakumbuka nikimkuta natoka nyumbani, nimetembelea wazazi. Wakati natoka hivi nikamkuta kwa barabara, nikamwambia nikupe lift. Jamaa aliaibika kwa sababu hakutarajia, ilibidi asimamishe matatu aende. Na kuombea katika jina la Yesu, yeyote aliyekudharau, yeyote aliyekudunisha, watajionea kwa macho kile Mungu atafanya. Walisema wewe ni bure, you are not nothing. Sema I am somebody, I have something in me, I am in the process of becoming somebody. Wacha Mungu akusaidie. Ah! God is great. Na kuna maono moja Mungu alinionyesha kitambo nilipokuwa nimeokoka mgeni, nikaonyeshwa a very big tower. Nikapelekwa ng'ambo hii kwetu ni kwa mlima, kwa wale wamefika, kuna mlima pande hii, katikati kuna bonde, and then kuna mlima pande ile nyingine. Nikapelekwa mlima wa the other side. My mother ametoka tu hapo, nikawa niko kwa kina mama, nikaonyeshwa kama binoculars mpaka kwetu, nikaonyeshwa nyumba refu, nikaona gari imepakiwa chini, nikaanza kuuliza Mungu, na ile inakaa kama shamba letu, lakini nyumba kama ile hakuna. Akaniambia, you are going to become a tower, your family will become a tower in that village. God is doing great things, my brother. God is doing great things, my sister. Mambo inaenda ikibadilika. Sema mambo inabadilika. Kama kwa kina pastor imebadilika, hata kwako itabadilika katika jina la Yesu. Wacha kuwe na mzunguko 360 degrees. Mahali walikuweka wakaona umetoshea. Leo natangaza neema ya kutotoshea mahali pale. Mungu akuinua another area. Mungu akuinua another area. Wewe uliyebaki nyuma, Sauli aling'olewa na Daudi, alidhani amefika, Daudi akaovertake. Ruben ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini Joseph akatake over. Naachilia neema ya kuovertake. Naachilia neema ya kuovertake in the name of Jesus. Ewe ambao unaona umebaki nyuma sana, usilie, usiwe na wasiwasi. Ambia mwenzako usiwe na wasiwasi. Kuna Mungu anaachilia neema ya kuovertake katika jina la Yesu. Hallelujah. Consequences of going back. Number one, consequences, matokeo ya kurudi nyuma. Jambo la kwanza, your name or identity is exchanged. Your name or identity is exchanged. Phares became Zerah and Zerah became Phares. Ambia mwenzako, wakati utarudi nyuma, utambulisho wako ama majina yako yatabadilishwa.
Mwenye alipewa jina la kwanza sio mwenye alikusudiwa kuwa na hilo jina, na mwenye alipewa jina la pili hakukusudiwa kuwa wa pili. Maana mwenye alipewa jina wa pili ndio ilikuwa jina la wa kwanza, na mwenye alipewa wa kwanza jina ndiye alipaswa kupewa jina ya wa pili. Maana nimewaambia Phares means to break forth, inamaanisha to break through, to burst. Lakini Zera inamaanisha to scatter, to disperse. Sasa unaona yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwa kutoa mkono, ndiye alikuwa anafaa kuitwa breakthrough. Lakini kwa sababu alishindwa na akarudi nyuma, akapewa jina scattered. I declare from this altar, whatever the enemy had scattered in your life, in your family, may you collect it back. Regesha yote, kusanya vipande vipande vyenye adui ametawanyisha katika maisha yako, katika jamii yako, tawanyisha. Mungu aregeshe in the name of Jesus. Sema naregesha. Chochote mlitawanyisha, ewe adui, naregesha. Ndiposa Mika 7:8 nasema, ulifurahia adui yangu, ijapo nimeanguka nitapata kusimama tena, japo nakaa kwenye giza, Bwana atakuwa nuru yangu. Ndipo wale walioniambia yuko wapi Mungu wako watashikwa na aibu, utawakanyaga kanyaga kama matope. Ikawa hiyo ndio sehemu yako, in the name of Jesus. Unajua unaweza kuwa hali mpendwa mpaka watu waka doubt the God you are serving. Na si eti ni makosa, ni hali umejikuta ndani. Na watu wengi wanapenda kuhusisha mtu na imani yake. Wanaweza kuona unakuja kanisa Wednesdays, unakuja kanisa Sunday, lakini wakiangalia maisha yako hawaoni kile kinafaa kuonekana. Ambia mwenzako hiyo umechekwa ndio ya mwisho. Hiyo wameongelelea ndio ya mwisho. Kuanzia leo, congratulations. Patia mwenzako haifai, mwambie pongezi. Your status ina change. Your position ina change. Your identity ina change. Unarudishwa mahali pako, unarudishiwa heshima yako, unarudishiwa jina lako katika jina la Yesu. Number 2, consequence of drawing back. It can open a door of attack from your enemies. It opens a door to be attacked by your enemies. Tuseme unapigana vita na adui wanatoka mbele. The moment utaonyesha adui yako mgongo, umemalizwa. Ukienda katika vita, kawaida unaangalianga mbele, maana adui anatokanga wapi? Mbele. Na ukigeuka uangalie nyuma, basi adui atasema nimempata. Utapigwa pasipo na kujua. Na kuombea katika jioni ya leo, hautarudi nyuma na shetani hatapata nafasi ya kukupiga. Kila mlango uliofungua kwa kuangalia nyuma na shetani akaingia, tunaufunga katika jina la Yesu, na usiangalie nyuma tena, maana anayeweka mikono yake kulima lazima angalie mbele, hataangalia nyuma tena. Mimi zako tunalima, angalia mbele. Wangapi wamelimisha ng'ombe, wanaona ng'ombe ikilima? Ukiangalia kando unapoteza laini. Kwetu tunasemanga upara, kwenu mnahitaji? Ile laini mnahitaji. Hata nanyi ndivyo. Unasikia mtu analimisha anasema opara. Opara, yaani inamaanisha ng'ombe inataka kupotea laini, anaiambia rudisha kwa laini. Ndio isifunike mchanga mahali ijalimwa. Ndio sababu lazima concentrate. Vile yoke inafurutwa na wewe unalinganisha, unalima mahali inafaa, na kuombea the spirit of focus upon your life. Hautapoteza focus yako kuanzia siku ya leo. Chochote kile umetumainia Mungu akutendee, hautasungushwa wala hautaangalia kando liwe liwalo. Utaweka macho yako pale mpaka upokee na ufike mahali Mungu anataka ufike. Sema amen. Ya mwisho, as I finish, you give people a topic to discuss. When you draw back, you become a subject matter. What is matter? Is anything that has weight and occupies space.
That is my little physics I learned when I was in secondary many years back. Uliza mwenzako, how many kilos do you have? Do you occupy space? You are a matter. Sasa wacha watu waongee kuhusu wewe kwa uzuri, sio wapate topic ya kukufinyilia na kuongelea. Sasa wewe ndio agenda ya kutoka kila mahali, wakikaa vikao zao, wakikunywa machai, wanasema wewe leo tunaweka topic dada fulani, ndugu fulani, mpaka ng'ombe zimekataa kutoa maziwa, maana mshene imekuwa mingi, ndio chai kwa. Unajua kuna masengenye na kujanga chai ikiwa. Sema amen. Wamama, Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, wakati thermos imesimama mbele yako unaongeanga nini? Kuna wamama ukitaka usikie mambo yake yote, simamisha thermos, sema thermos. Ataongea hata yenye ongelelewi. Anaongea naye anasema, "Hey, mama fulani ongeza chai." Ikachai kamekuwa tamu. Ambia mwenzako, mshene hii ni ya kusukuma chai, sio kitu ya maana unasema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ng'ombe zinagoma kutoa maziwa, maana ndio mshene ikosekane, maana chai haitakuwa. Haleluya. Inua mkono wako juu, simama mkono.
Shujaa
Shujaa wa msalaba.